Moja ya picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii hasa Twitter ni tukio la askari wa usalama barabarani mkoa wa Iringa anayedaiwa kukamatwa na fedha anazodaiwa kuzikusanya kama zao la rushwa kutoka kwa madereva na wamiliki wa magari Januari 18, 2022. Picha za tukio la kukamatwa kwa askari huyo zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii juzi jioni, zikionyesha ndani ya gari kukiwa na noti za shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000 na shilingi 10,000 zilizokunjwa na nyingine askari mmoja akiwa amezishika baada ya kuzipanga. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi wametoa tamko, nami na nukuu. Katika mitandao ya kijamii kumeonekana picha zinazomuonesha askari wa kikosi cha usalama barabarani akiwa ameshika fedha mkononi na picha nyingine ikionyesha fedha zikiwa ndani ya gari kwenye koti, huku picha hizo zikiambatana na ujumbe unaosema askari akamatwa akiwa na pesa za rushwa. Polisi nchini inapenda kueleza kuwa mara tu picha hizo zilivyoanza kusambaa, hatua zilianza kuchukuliwa kwa kushirikiana na wadau wengine. Pia tunatamka kuwa hakuna aliye juu ya sheria, hivyo hatua kali na stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na ushahidi utakapopatikana zitachukuliwa. Kauli ya Jeshi la Polisi Tanzania. Hii ni Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Tutaendelea kulifuatilia tukio hili na kukuletea maamuzi au hatua ambazo zitachukuliwa na Jeshi la Polisi Tanzania. Na matukio haya kikweli yameweza kujitokeza kwa mfululizo. Nikukumbushe tu kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro Frida Wekesi alikiri kukamatwa kwa ofisa wa polisi ambaye alikuwa akitaka shilingi 20,000 tu ili aweze kushughulikia dhamana ya mtuhumiwa. Hili lilikuwa ni huko mkoani Kilimanjaro.